عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، من قوله تعالى: القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. Tunapata faida gani? Tunazalisha faida gani katika maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala? Alqari'atu malqari'atu wama adraka malqari'ah. Jawabu: yawma yakunu an-nasu kalfarashi al-mabthuth. Naam, Shaban Ramadan.
Tafsiri huwa al-Quran.
Tafsiru al-Qur'ani bilqur'ani au mufassiru al-awwal lilqur'ani huwa Qur'anu nafsuhu. Tunaona faida kwanza ambayo tunaipata katika mlolongo wa aya hizo ni kwamba mfasiri wa kwanza Qur'ani ni Qur'ani mwenyewe. Naam, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa ummuhu hawiya. Wanawazuoni wa tafsiri wanatafsiri nini katika neno la ummuhu hawiya? Fa ummuhu hawiya, mama yake ni moto wa jahannam unaoitwa hawiya. Anasema wanazuoni wa tafsiri kipengele. Naam, yakul Abu Abdurrahman,
Pia tafsilani,
fihi tafsilani.
fihi tafsilani.
Naam, أيوة، تفسير الأول.
Al-awwalu, yani nisema kwa Kiswahili kwamba huo moto
Bila shaka. Naam.
unakuwa unamkumbatia mtu kama mtoto, yani mtoto anamkimbilia kwa mama yake.
Kama mtoto anavyokwenda kujihifadhi kwa mama, anavyozingirwa na mama, anavyohifadhiwa na mama, basi ndivyo na moto unakuwa unamzingira huyu mtu kama vile.
Na
Naam, tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili. Naam, fa ummuhu hawiya. Tafsiri ya pili, mwingine amsaidie. Umeshafahamu? Naam, maneno ya al-Allamatu As-Sa'di.
Naam,
Naam,
kwamba atauingia moto kwa yani kichwa chini miguu juu.
aina atatanguliza kichwa chake katika moto, ndio maana imekuwa ni marejeo yake motoni. Tayeb, swali la tatu na la mwisho, madha tastafidu min qawlihi ta'ala fa amma man thaqulat mawazinuhu wa amma man khaffat mawazinuhu. Naam, aywa,
fihi ithbatu mizani.
fihi ithbatu al-mizani ala haqiqatihi lahu kafatani. Tunaona kuthibitisha mizani katika hakika ya mizani ambayo inakuwa ina pande mbili. Sawa? Naam, labda swali la kijitabu cha swali hapo hapo, kinachopimwa ni nini katika mizani? Wengine mbona mshiriki? Naam, sawa.
Matendo ya mja
Ima matendo ya mja
au kiwiliwili chake au kurasa za kitabu.
au kiwiliwili chake au kurasa za matendo yake ambazo zimeandikwa yale aliyokuwa anatenda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'adiyati dhabha. Allah subhanahu wa ta'ala anaianza sura hii kwa kiapo. Allah jalla wa ala anaianza sura hii kwa kiapo. Wal 'adiyati dhabha. Anasema mwanazuoni Abdurrahman ibn Nasiri As-Sa'di, wal 'adiyati dhabha aqsama ta'ala bil khayli, bil khayli la bil khairi. Aqsama Allah subhanahu wa ta'ala bil khayli. Allah subhanahu wa ta'ala anaapia farasi, farasi wapiganaji, farasi wanaoshiriki kwenye vita. Thabiti, inawezekana ukajua tafsiri ya aya nyingi za Juz Amma, lakini katika aya ambazo ni ngumu kuzijua tafsiri yake, miongoni mwake ni sura hii. Tuelewana? Naam. Kwa sababu gani? Imetumika sifa au tendo Ambalo analitenda mnyama kwenye matamko bila kumtaja mnyama mwenyewe. Wakati huo huo, huu mnyama aliyotajwa sio kusudio, alikuwa anaapa tu ili kuleta kusudio la kiapo. Almuqsamu bihi ni kitu gani? Sio makusudio haya. Kwa hiyo katika kauli ya Allah tabaraka wa taala kusema wal adiyati dhabha, anaapa Allah subhanahu wa taala bil khayli, anawaapia mafarasi, lima fiha min ayatihi albahira, kwa yale yaliyopo kwa hao farasi katika miujiza ya wazi, wa ni'amihi aldhahira, na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka kwa wanadamu kupitia kwa hawa farasi. Namna gani farasi wanawasaidia wanadamu katika maisha yao, tena hasa katika sehemu nzito kama hii. Pia akasema ma huwa maalumun lilkhalqi, jambo ambalo hawa binadamu wenyewe wanajua kwamba namna gani farasi anawasaidia wao. Sawa. Watahmilu athqalan ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus, wanawabebeni mizigo kuwapelekeni katika miji ambayo ilikuwa hamfiki kwa wepesi ila baada ya mashaka mazito kabisa. Hawa wanawabebeni. Na sio tu hivyo, hawa ni silaha za kuingia kwenye mapambano, kama ilivyokuwa wakati huu tulionao, watu wanaandaa magari ya vita, wanaandaa vifaru kwa ajili ya kwenda kupambana. Wakati huo vinatumika ni hawa wanyama farasi. Kilichokuwa kinatumika wakati huo ni wanyama farasi. Kwa kulikuwa kuna uwezekano wa kuingia kwenye uwanja wa mapambano kwa msaada wa farasi ambao unamtumia ukaweza kushinda katika vita vile kwa ule ujasiri na uhodari alionao huyu farasi ulionayo. Wazi eh? Naam. Na mnafahamu nyinyi wakati huu Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza hivi, ilikuwa ulimwengu unatawaliwa na ubabe, mwenye nguvu ndio mshindi. Sawa? Kwa hiyo wao walikuwa wanajua nafasi gani wananufaika kupitia kwa mafarasi, sababu farasi wanawasaidia sana katika uwanja wa mapambano, ili waweze kuwa na amani, ili waweze kutawala, ili waweze kupata mengi katika wanayohitaji. Wazi eh? Tayeb. Allah subhanahu wa ta'ala akaapia katika hawa farasi. Wa aqsama ta'ala biha, Allah ameapia kutokana na farasi hao, fil hali allati la yusharikuha fiha, kutokana na hali ambayo hashirikiani farasi katika hali hiyo, ghairuha, na wengineo, min anwahi alhayawanat, katika sampuli za wanyama wengine. Wanyama wengine katika uwanja huu hawawezi kazi anaweza farasi. Wazi eh? Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wal adiyati dhabha, ninaapa kwa farasi ambao wanakwenda mbio kwa ajili ya kwenda kumvamia adui. Ninaapa kwa farasi ambao wanakwenda mbio kwa ajili ya kwenda kuwavamia maadui. Ai aladiyati hadwan balighan qawiya, wale wanaokimbia mbio ambazo ni mbio kubwa kabisa, mbio zenye ukomo, tena qawiya, kwa kutumia nguvu katika kukimbia. Yasduru anhu adhabhu, kwa sababu ya kule kukimbia kiujasiri katika uwanja wa mapambano, inatoka katika yule farasi kutoka kwenye kifua chake dhabhu. Kwa katika kauli ya Allah aliposema wal adiyati, inaapa kwa wale farasi wanaokwenda mbio kwa kutumia nguvu. Dhabhan ni ile hali ambayo inatoka kwenye vifua vyao ya pumzi. Umeeleweka vizuri hapo? Ninaapa kwa farasi wanaoenda mbio alafu wanatoa pumzi zinazoonyesha ule uchokaji katika kule kukimbia, au namna gani wamechoshwa na ile hali ya kukimbia kwa kasi. Umeeleweka vizuri? Akasema al-Allamatu as-Sa'di, yasduru anhum dhabhu, wanatokwa hawa farasi na ukelele au pumzi, wa huwa sautu nafasiha. Kila shakili hapo tushindwa kusoma, naweza kusema nafsuha. Wa huwa sautu nafasiha, nayo ni sauti ya pumzi zake. Fi sadriha, inayotoka katika kifua chake, inda ishtidadi hadwiha, pale ambapo inakuwa ni kasi kubwa sana anaitumia wakati wa kukimbia. Tumeeleza vizuri hapo? Tayeb. Sasa maana ya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa farasi wenda mbio ambao kutokana na mbio zile wanatoa pumzi katika vifua vyao, ambazo pumzi hizo zinakuwa ni changamoto kutokana na zile mbio wanazozifanya. Inaeleweka vizuri? Ama wal'adiyati ni mbio za farasi. Dhabha ni ule usauti unaotoka katika kifua cha farasi anayekimbia kwenye uwanja wa mapambano. Inaeleweka vizuri? Thabiti, unaweza kumwelekeza mtu?
Inshallah.
Ameeleweka vizuri? Aina. Wal'adiyati, Allah anaapia zile mbio za kasi za kutumia nguvu za farasi wa mapambano, dhabhan, ambao wanatoa pumzi katika vifua vyao kutokana na zile mbio kali. Umeeleweka vizuri? Tayeb. Unaweza ukaangalia tafsiri za Kiswahili, labda kutokana na ufupi wa Kiswahili kutoa maelezo yao, unaweza ukatoa maelezo mengi ikampoteza hata msomaji. Kwa hiyo akajitahidi kuleta maelezo ambayo msomaji ataelewa, lakini uhalisia wa maneno haya mawili, adiyati na dhabha. Adiyati ni mbio za kasi tena zenye nguvu za farasi. Dhabhan ni ule ukelele, usauti unaotoka kwenye kifua chake baada ya kukimbia. Allah anaapia farasi wenye mbio ambao wanatoa sauti katika vifua vyao wakati wa kukimbia. Kiapo cha kwanza hicho. Falmuriyati qadha. Kama neno falmuriyati ni wale ambao wanatoa cheche za moto katika kwato zao. Hao hao farasi wenye sifa za muriyati, wenye kutoa cheche za moto katika kwato zao. Anasema al-Allamatu as-Sa'di, bihawafirihinna ma yata'ana alayhi min al-ahjari, kutokana na kwato zao, kwa vile wanavyovikanyaga katika mawe. Qadhan ay tanqadihu an-naru, inatoa cheche za moto, min salabati hawafirihinna, kwa sababu ya ule ukakamavu wa zile kwato zao, wa quwwatihinna idha hadauna, na kule kutumia kwa nguvu ya kasi pale wanapokimbia. Umeeleweka vizuri? Sikiliza maelezo, sikiliza vizuri maelezo. Falmuriyat qadha hiya alkhairu, hawa ni farasi, hina tuli nara, pale wanapotoa moto, fayakhruju shararu bihawafiriha, zinatoka cheche za moto katika kwato za hawa farasi. Idha darabat biha al-ardha ash-shadida, pale ambapo zile kwato zitakapokuwa zimegonga katika ardhi kakamavu, walhijara, na katika mawe, kalkadhi, kama vile chombo chenye asili ya chuma kinachogusana na chuma inatoka nini? Inazalisha moto. Tuelewana vizuri? Sasa hali ya kutoka cheche, Allah subhanahu wa ta'ala anaiapia kusema falmuriyati qadha, ninaapa pia kwa kule kupigiza kwao kwato zao chini, ambazo kwato zao zinakuwa imara pamoja na ardhi, halafu inazalisha cheche za moto, kuonyesha mbio za kasi ambazo zinakuwa zimeambatana na ukakamavu wa kwato pamoja na ususuavu wa nini, ardhi ambayo anakanyaga huyu farasi mpaka panazalisha cheche. Hili tukio pia Allah analia pia kwa kile atakachokuja kukisema. Umeeleza vizuri hapo? Kwa hiyo maana falmuriyat qadha, ninaapa pia kwato za farasi zinapotoa cheche za moto pale zinapogusana na mawe makavu, kuonyesha kwamba farasi yupo kwenye kasi nzito na wakati huo ameshughulishwa sana na hii shughuli anayoifanya. Hili pia Allah analia pia. Umeeleza vizuri? Tayeb. Kiapo cha tatu Allah akasema falmughirati subha, ninaapa pia na ghira. Yani ghira ni kule kuvamia. Ighara ni kuvamia kwa jeshi ambalo linavamia kwa upande wa adui, na uvamizi huu Allah ameutaja subhan, wakati wa asubuhi. Anaapia jeshi linapoenda kuvamia kwa adui katika wakati wa asubuhi. Anasema al-Allama as-Sa'di, falmuriyati qadha falmughirati subha falmughirati ala al-a'dai, wale wanaokwenda kuvamia kwa maadui subhan. Wa hadha amrun aghlabiyun, wa hadha amrun aghlabiyun, na jambo hili linatokea mara nyingi sana. Nalo ni nini? Anna algharata, hakika uvamizi wa jeshi kwenda kuvamia maadui, takunu sabahan, Uvamizi huo unapatikana wakati wa asubuhi. Allah subhanahu wa ta'ala anaapia pia jeshi linapokwenda kuvamia adui wakati wa asubuhi. Sasa jeshi hili litakuwa likiwa chini ya mafarasi. Hawa farasi wanapokwenda kuvamia kwa adui wakati wa asubuhi, pia ninaapia wakati huu, kwa sababu mara nyingi jeshi ambalo linajitambua lenye ujuzi wa vita huwa linakwenda kuvamia wakati gani? Asubuhi. Watu wapo na usingizi mzito kabisa alfajiri, jeshi linaingia. Na hii sio jeshi, sio jeshi kwa maana jeshi hili la mapambano. Hata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa mara nyingi inakuja wakati gani? Asubuhi. Watu wengi walioangamizwa na Allah, ima adhabu inakuja wakati wa jioni au wakati wa nini? Asubuhi. Kwa sababu inapokuja wakati huu wa mshughuliko mchana, mnakuwa tayari tayari, ndio mpo tayari tayari kwenye mahangaiko ya maisha. Sasa inapokuja asubuhi, mpo kwenye maeneo ya mapumziko na familia zenu, au wakati wa usiku. Wazi eh? Naam. Pia wakasema ahlul ilmi katika aya hii, falmughiratu subha ay allati taghiru ala aladuwi waqti sabah, maana yake ni kwamba lile jeshi la farasi ambalo huwa linavamia kwa adui katika wakati wa asubuhi. Viapo vitatu vimeeleweka jamani. Wal aadiyati dhabha, ninaapa kwa mbio za kasi ambazo zinakimbiwa pamoja na kutoka sauti kutoka katika vifua vya mafarasi hao wanaokimbia kwenda kumvamia adui. Sawa. Falmuriyati qadha, pia ninaapa zile mbio ambazo zinazalishwa na kutoka cheche katika kwato za wale farasi baada ya kugongana na mawe na makavu. Falmughirati subha, pia ninaapa kutokana na jeshi hili la farasi ambalo linakwenda kuvamia kwa adui katika wakati wa asubuhi. Faatharna bihi naqaa, kutokana na kwenda kuvamia huku asubuhi na kasi hizi na sura nzima ya hizi sehemu tatu za viapo, akasema faatharna bihi naqaa, wakatimua hawa farasi hawa vumbi katika spidi hii. Pato zinapiga chini, zikikutana na mawe zinatoa cheche, zikikosa mawe zinatibua vumbi. Kwa hiyo hali inakuwa ina sura ya vumbi. Tumeelewana vizuri? Anasema al-Allama wa Sa'di katika kipengele hiki au katika aya hii, fa atharna bihi ay biaduwihinna, sawa, biaduwihinna, wanatimua kwa maadui zao, wa gharatihinna, na wale wanaokwenda kuwavamia, nafaa ay ghubara, wanawatimulia vumbi kwa sababu ya spidi kali. Wapi ya ikhwan? Tunaeleza vizuri. Pia miongoni mwa maana zilizokuja katika maelezo hayo katika aya hiyo, faatharna bihi naqa, an-naq'u al-ghubar, maana neno naq'u al-ghubar maana yake ni vumbi, alladhi atharathu alkhailu, ambazo wamezitibua farasi, fi wajhi al-aduwi inda al-ghazwi, vumbi ambazo wamezitibua farasi katika uso wa adui wakati wa kwenda kumvamia adui. Maelezo vizuri. Tayeb, Allah akaendelea kusema kusifu baada ya viapo vile vitatu, kuendelea kusifu sura inayovaliwa na ili jeshi la farasi. Akasema Allah azza wa jalla, fawasatna hawa farasi pamoja na majeshi wakawa wamejiingiza katikati, bihi, kutokana na hawa majeshi ya farasi, jamaa, wakajiingiza katika lile kundi, katikati ya kundi la maadui. Wazi eh? Fawasatna bihi jamaa, wakawa wameenda mafarasi yale yakaenda kuvamia katikati ya kundi la adui. Tuelewana? Anasema al-Allama Sa'di, ai birakibihinna, kwa wale farasi wao waliokuwa nao, jamaan ai tawassatna bihi jumua al-a'dai, wakawa wamevamia wakajiingiza katikati katika kundi la maadui, alladhina aghara alaihim, maadui ambao wamewavamia, maadui ambao wamewavamia. Pia miongoni mwa maana zilizokuja katika kipengele hiki, faatharna bihi fawasatna bihi jamaa sirna biaduwihinna, wakawa hawa mafarasi pamoja na wale wanajeshi walioambatana na wale mafarasi, sirna biaduwihinna, wakawa pambaukiwa pamoja na maadui zao, wasatul a'dai, wapo katikati ya maadui, baada hazimatihim, baada ya kuwashinda wale maadui, Qad ijtama'na bidhalika almakani jam'a, wakawa farasi wale wamejikusanya katikati ya maadui baada ya kuwa tayari vita imekwisha kwisha. Sura hii pia Allah ameielezea katika jumla ya viapo. Unaeleza vizuri? Tayeb, mpaka hapo jamani, kwanza tumeelewana tafsiri ya maneno haya yameeleweka katika juzu amma, sura ambazo ni ngumu kuzifasiri, miongoni mwa sura ngumu kuzifasiri sura hii, na ugumu wake upo kwenye hivi viapo vitatu vinne. Tuelewana? Ikiwa mmeelewa vizuri, tayeb. Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kuapa kwa chochote anachokitaka kwa viumbe vyake, lakini viumbe hawana haki ya kuapa isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La tahlifu biabaikum, msiape kwa majina ya baba zenu. Faman kana halifan falyahlifu billah, yoyote mwenye kutaka kuapa basi ape kwa jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuwa na maswali mengi, kwani Allah kuapia hivi anakusudia nini? Anakusudia kuapa kwa viumbe vyake, na hilo linajuzu kwake. Na mara nyingi huwa anaapa kwa kile kitu ambacho wale anaoapia wana taswira nacho katika mazingira yao, bali kinawaathiri kwa upande fulani, ili kile kiapo kifanye kazi kwao. Umeeleza vizuri? Tayeb. Sasa anachokiapia ni nini? Viapo hivi vyote katika mazingira yetu sisi ya kawaida ya binadamu, anapotokea mtu akaapa sana, inakuwa kuna maana gani? Naam, yaani haya mazingira bila kutumia uzito wa kiapo hiki atatiwa hatiani katika tuhuma nzito sana, na huwa mwanadamu anajitahidi kutumia kiapo kizito zaidi katika lile jambo ambalo lina utata zaidi, ili ajitakase na ule utata. Kwa wale watu wa imani, akitumia viapo hivi zaidi watamwamini, watamwacha. Lakini tahadharini, mnapotumia viapo hivi isiwe yamini ghamus, isiwe kiapo kinachomzamisha mtu katika sehemu ya chini kabisa ya motoni. Ni kiapo gani hiki? Ni yule mtu ambaye anaapia jina la Allah hali ya kuwa na yakini kila anachokiapia ni uongo. Hii inaitwa yaminu ghamus, kiapo kinachomzamisha mtu mpaka katika tabaka ya chini kabisa. Nukta hii imeeleweka vizuri? Tayeb. Baada ya kueleweka nukta hii, utakapoapa hali ya kuwa wewe unajua ni uongo, pana kafara. Pana kafara. Kafara ya kwanza, naam,
Watie mtoto. Watie bado mtoto.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Maida, katika suratu Al-Maida, la yu'akhidhukum Allahu billaghwi min aymanikum. La hamna hafidh Quran jamani. Aya ya kiapo katika suratu Al-Maida, fakafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna bihi ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Sawa? Faman lam yajidu fasiyamu thalathati ayami dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Umeona vizuri? Fa it'amu 10 masakin, kafara ya kiapo hicho mlichoapia cha uongo ni kuwalisha maskini 10, au kiswatuhum, au kuwavesha, au tahariru raqaba, au kumwachia mtumwa huru. Faman lam yajid, asiyopata hivi viwili vilivyotangulia, fasiyamu thalathati ayami, basi afunge siku 3. Dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum, hicho ndicho kitakaso cha viapo vyenu pale mnapoapa kwa uongo. Unaelewa vizuri? Kwa mtu ambaye anajihakiki kwamba aliwahi kuapa kwa uongo, anazima hiyo kwa sababu kiapo hicho kitaenda kumwangamiza. Ili ajivue na kiapo hicho awe salama mbele ya Mola wake, Allah amemwekea penalti ngapi? 3. Penalti ya kwanza kuwalisha maskini 10 au kuwavesha. Akilishindwa hilo amwachie mtumwa huru, jambo ambalo kwa wakati huu tunaona ni gumu. Hauwezi hayo yote, funga siku ngapi? 3, ambayo ni swaumu za kafaratul aiman. Wapi ya swali? Nukta hii imeeleweka pia. Tayeb, sasa tuingie katika al-muqsamu bihi, kile kilichoapiwa kwa viapo hivi vyote vya Allah alivyovitumia. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal insana lirabbihi lakanud. Innal insana, kwa viapo hivi vyote nilivyovitumia, ambapo hata nyinyi mkiwa mna mazito huwa mnaapa. Sasa mimi kwa kuonyesha msisitizo wa hili naloliapia, innal insana, hakika ya mwanadamu, lirabbihi, kwa Mola wake, lakanudu, ni mpinzani sana.
Hicho ambacho kiapi hapo. Anaapia ule ujeuri wa mwanadamu, pamoja na kwamba amejikaribisha kwake kumpa neema mbalimbali, hana ujanja, hana ujeuri wa lolote alionalo, hata kama atajisifu kwa elimu alionayo, wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa elimu isipokuwa ni chache mno. Na akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitu vya dunia, hakumwambia aombe ziada jambo lolote, akamwambia qul rabbi zidni ilma, sema Allah mola wangu nizidishie elimu. Inatoka kwa Allah hii. Allah akasema wattaqullaha wa yuallimukumullahu, muogopeni Allah, Allah atakuneemesheni. Kama jeuri ni elimu, elimu hiyo Allah anahitaji hivi kwa mwanadamu. Kama jeuri ni mali, kama jeuri yako unaiona kwamba unafanya jeuri, unafanya kanuni kwa Mola wako sababu ya mali ulionayo, Allah subhanahu wa ta'ala anawatishia watu waliowapa mali wakafanya jeuri, anawaelezea watu ambao waliwapa mali wakafanya jeuri. Sawa, anasema katika kadhia Qarun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamzamisha yeye na nyumba yake pamoja na hazina zake katika mgongo wa ardhi. Kuna baadhi ya riwaya zinasema toka amezamishwa Karuna zama zile za Musa mpaka leo hajafika chini. Jeuri ya mali. Na mali hii umeipata wapi? Huyu Karuna anasema innama utituhu ala ilmin indi, mimi nimepewa elimu hii, nimepewa mali hii kutokana na elimu nilionayo. Hata kama mali umepata kwa elimu, elimu umepata wapi pia? Sawa? Tayeb. Kuna watu wanaita jeuri, wanafanya kanuni kwa Mola wao kwa sababu ya vyeo walivyonavyo. Wewe unanijua mimi ni nani? Naam. Sisi tunajua kila mwanadamu ni nani. Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wa taraib, hatoki mwanadamu kwenye njia hii. Kwa hiyo wewe ni nani? Naam, ni manii ya mtu fulani, babako mzazi na mama yako mzazi. Hauna chochote ulichozidi zaidi ya hiyo. Tunaona vizuri? Tayeb. Kwa hiyo kama ni jeuri kwa sababu ya anafanya kanuni mwanadamu kwa sababu ya cheo alichonacho, hicho cheo ni dhamana na utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hilo. Sasa Allah ametumia viapo, viapo, viapo. Kwa nini? Inna al-insana li rabbihi lakanud, hakika mwanadamu ni mpinzani sana kwa Mola wake. Anasema al-Allama As-Sa'di, walmuqsamu bihi, walmuqsamu alayhi, kilichoapiwa juu yake, kauluhu ni neno la Allah, inna al-insana li rabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni mpinzani sana. Ai manuun lilkhairi, ni mfichaji, mzuiaji wa mambo ya kheri, alladhi lillahi alayhi, mali ambayo au kheri ambazo ni za Allah lakini amempa yeye. Lillahi alayhi, amempa Allah yeye akae nazo, madaraka ambayo amempa Allah akae nayo, cheo ambacho Allah amempa akae nayo, elimu aliyompa Allah akae nayo, akawa ni mpinzani mkubwa. Anasema al-Allama As-Sa'di, fa tabi'atu al-insani wa jibillatihi, desturi ya tabia mwanadamu na maumbile aliyoumbiwa, anna nafsahu, hakika ya nafsi yake, la tasmahu bima alayhi min alhuquq, huwa nafsi yake haimpi nafasi kuyafanyia kazi yale aliyonayo katika haki. Fatuaddiaha kamilatan muwaffara, akawa amepata fursa ya kutekeleza haki za vile alivyopewa kama vinavyotakiwa kwa namna inayotakiwa, muwafara, kama vile ambavyo inavyotakiwa. Bal tabi'atuha, isipokuwa mwanadamu huyu tabia yake alkasalu, ni kuwa mvivu sana kwenye mambo ya Allah, walmalhu, na kuwa mzuiaji sana, lima alayhi min alhuquqi almaliya walbadaniya, amekuwa ni mvivu tena ni mbakhili kwa yale aliyopewa katika majukumu yanayoambatana na mali yake pamoja na kiwiliwili chake. Illa man hadahu Allah, isipokuwa yule ambaye ameongozwa na Allah. Wa kharaja an hadha alwasfi, akatoka huyu aliongozwa na Allah katika sifa hii mbaya, wasfu assamahi biadai alhuquq, akawa na sifa ya wepesi wa moyo katika kutekeleza haki za Allah zilizoko juu yake, ima ni haki za mali au haki za kiwiliwili. Tumeeleza vizuri hapo. Pia katika maelezo yaliyokuja ahlul ilmi katika kipengele hiki, inna al-insana lirabbihi lakanud, alkanud alkafur, maana neno alkanud alkafur kathiru lkufur, walmaana min alkufr huna kufru nema. Tuelewana? Inna al-insana lakanud bimaana lakafur, Na hii sigha kafur ni katika sighul mubalagha, tuelewana? Naam. Yaani matamko yanayoonyesha ukomo ni mwingi kweli kweli wa kukufuru. Anakufuru kitu gani? Neema za Allah aliyomruzuku, anapinga kwamba sio za kutoka kwa Allah, hizi kazipata mwenyewe na yeye ndio mhusika kwa hivyo vitu. Naam. Pia wakasema ahlul ilmi alkathiru alkafuru linni'ma alkathiru aljahlu biha, yeye ni mwingi wa upinzani katika hizo neema, anafanya upinzani kutokana na neema ambazo ameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema tena wa innahu, na hakika hili ambalo linalisema mwanadamu ni mwingi wa kukanusha neema zinazomruzuku. Wa innahu, na hakika ya yeye mwenyewe mwanadamu, ala dhalika la shahidi, ni shahidi wa upinzani wake aliona. Nani anapinga hivyo? Kuna mtu ambaye anafanya jambo ambalo sio la sawa, anasema hapa mimi nimepatia. Moyoni mwake anayakini kwamba hili nimefanya mimi ni mkosaji, pamoja na kwamba atajipamba mbele za watu. Hivyo basi wakasema wanazuoni wa tafsiri, ai inna al-insana, hakika huyu mwanadamu, ala ma ya'rifu min nafsihi, kwa yale ambayo yeye mwenyewe anajitambua ndani ya nafsi yake, min al-man'i wal-kundi au wal-kalbi, kutokana na kuzuia na kuleta upinzani, la shahidun bidhalika, huyu ni shahidi mwenyewe juu ya mambo hayo, la yajhaduhu wala yunkiruhu, hawezi akapinga hilo wala akalikanusha, lianna dhalika bayinun wadihun, kwa sababu hilo kwake yeye mwanadamu lipo wazi na lipo bayana kabisa, hawezi akalikataa. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Wayahtamilu, na kuna mtazamo pia, inawezekana anna dhamira, kwamba inna wa innahu, hiyo dhamiri he haidun ila Allah, inaweza pia ikarudi kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, ukasema hivi wa innahu, na hakika ya yeye Allah, ala dhalika la shahidi, ni shahidi wa wazi kabisa juu ya jambo hili. Unaweza kurejesha dhamiri kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Abdurrahman ibn Nasiri As-Sa'di. Ai inna al-abda li rabbih lakanud, hakika ya mja kwa Mola wake ni mpinzani. Wallahu shahidun ala dhalik, na Allah anashuhudia juu ya jambo hilo. Fafihi alwahid, katika aya hii kuna makemeo watahdidi na makemeo mazito, ashadid, yaliyokuwa makali, liman huwa alayhi kanud, kwa yule mtu ambaye ana tabia mbaya hii ya kupinga neema za Mola wake zilizopo kwake yeye. Bi anna Allaha alayhi shahid, makemeo yenyewe ni kwamba ajue Allah ni shahidi kwake yeye juu ya jambo hilo, asione kwamba anapinga tu anaweza kuwafunika watu, ajue Allah anamshuhudia na yeye ndiye aliyomneemesha na yeye ndiye aliyomgea taklifu za mali hiyo. Wazi eh? Unafahamika vizuri. Tayeb. Pia imekuja yashhadu ala nafsihi biljuhdi au biljahdi, anashuhudia mwanadamu katika nafsi zake juu ya upinzani, walkufrani, na ule ukafiri wa kukufuru neema, lidhuhuri atharihi alayhi, kwa sababu inadhihiri athari yale matendo anayotenda kwake yeye mwenyewe. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa innahu, na hakika huyu mwanadamu, ai al-insani, hakika yake huyu mwanadamu, lihubbi lkhairi, katika mambo ya kupenda kheri, kupenda mali, ai almali, hakika huyu mwanadamu katika kupenda mali, la shadid, ni mkali kweli wa kupenda mali. Yani mwanadamu anapenda mali kuliko kitu kingine chochote. Ai kathiru lhubbi lilmali, mwanadamu ana mapenzi makubwa sana katika mali. Wa hubbuhu lidhalik, na miongoni mwa alama za mapenzi yake katika mali, huwa alladhi aujaba lahu, ni yale mambo ambayo yamempelekea, yamemwajibishia yeye tarka alhuquqi alwajibati alayhi, kuacha zile haki za wajibu zilizopo juu yake. Qaddama shahawata nafsihi, ametanguliza yale matamanio ya nafsi yake, ala ridha rabbihi, dhidi ya radhi za mola wake. Wa ghafala wa kullu hadha, na haya yote yamepatikana liannahu qassara nadharahu. Unaweza ukasoma hivyo kwa sababu yeye amekuwa ni mpungufu wa mtazamo.
Au unaweza ukasoma kasura nadharuhu, kwamba mtazamo wake ni mpungufu sana, ala hadhihi dari, kuhusiana na hii nyumba ya dunia. Yaani yeye ameishia katika mtazamo wake katika nyumba ya dunia tu, sawa. Wa ghafala anil akhirah, akaghafilika kabisa na akhira. Yaani taswira picha hii ni kwamba anavyokuwa anajilimbikizia na kutaka kuongeza na kuendelea na mali, kana kwamba ameweka taswira yeye maisha yake anaishi hapa hapa. Tunaona la tajidanna ashadda nnasi, Allah tabaraka wataala anasema katika suratul Baqara kuwazungumzia Mayahudi wanapenda sana maisha, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayati, utawakuta Mayahudi wanapupa sana miongoni mwa watu katika kupenda nini? Maisha. Walladhina ashraku, na wale waliomshirikisha Allah tabaraka wataala. Sasa ukimuona Muislamu taswira yake ameweka mtazamo kwamba yeye ataishi duniani duniani tu, anajifananisha na makundi mawili mapotevu. Kundi la kwanza ni Mayahudi wenye mtazamo huo, na kundi la pili ni nani? Washirikina. Kwa nini Yahudi na mshirikina amekuwa pupa yake kubwa kwamba aendelee kuishi tu na mtazamo wake unaishia kwamba hapa hapa duniani? Kwa sababu hawana uhakika na mambo ya Allah. Sawa? Wao mambo ya Allah hawayataki kabisa, kwa sababu ukiingiza mtazamo wa mambo ya Allah utajua kuna kufa na kuna kuhesabiwa. Wamekuwa na mtazamo kwa sababu hawana yakini na mambo ya Allah. Wewe Muislamu unaojifananisha na hali hizo, wewe pia huna yakini na akhera? Jawabu ikiwa ndiyo, hiyo ni kufuru. Sawa? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin, anapenda mmoja wao laiti kama angezidishiwa umri wa miaka 1000, wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yu'ammara, hata kama atapewa umri huo wa kuzidishiwa miaka 1000, hilo halitamuondoa kwenye adhabu. Hawa ni makafiri. Wewe Muislamu una sura kama hii, wewe huna yakini na akhera? Unaona? Ukiwauliza nakwambiaje? Tunachoogopa bwana, kwanza upweke wa kaburini. Kaburi ni nyumba katika vituo vya kuelekea akhera, linataka kuandaliwa. Mbona nyumba yako unayojenga duniani unajenga kwa thamani kubwa, unaweka tiles, unaweka sehemu za mapumziko, unaweka bembea. Mbona huku umeandaa huku uandai? Hiyo ni taswira ya makafiri. Wa vile ikhwani, umeeleweka vizuri? Tayib. Wa innahu, na hakika huyu mwanadamu, lihubbi lkhairi, katika kupenda mali, la shadid, mpenzi mkubwa kabisa wa mali, anakupa sana ya kupenda mali. Wazi eh? Walihadha qala, kwa ajili hiyo akasema Allah, hasan lahu ala khawfi yaumi lwaid, kwa kumuumiza huyu mwanadamu awe na hofu siku ya makemeo, siku ya Kiyama. Afala ya'lamu, hivi hajui huyu mwanadamu? Ai hal lam ya'lamu hadha almu'tazu, hivi hafahamu huyu mwanadamu anayojitukuza? Idha bu'thira ma fi lqubur, pale vitakapotolewa vilivyopo katika makaburi kwa ajili ya kwenda kwenye uwanja wa kuhesabiwa. Afahamu atakuwa na hali gani mwanadamu huyu wakati huu? Miongoni mwa jumla ya dua alizokuwa naziomba Ibrahimu alayhi salam, wala tukhzini yauma yubathun, ewe Allah usinifedheheshe siku ambayo watu watafufuliwa. Yauma la yanfau malun wala banun, siku ambayo mtu hatanufaika na mali yake wala watoto wake. Kwa hiyo ameshughulishwa na watoto, akazuia haki za watu kwenye mali, pia akawa anawalimbikizia hazina za dunia watoto wapate kurithi majumba na majumba, magari na magari, pamoja na hazina au zile starehe za dunia, mavazi ya fahari, sina nini, ili mradi uonekane ni watoto wa fulani. Yauma la yanfau malun wala banun, Allah usinifedheheshe kwenye siku hii ambayo siku ambayo mtu hatanufaika na mali yake wala watoto wake. Wazi? Tayeb. Ay akhraja Allahu al-amwat, hakumbuki siku ambayo Allah atatoa maiti min quburihim, kutoka kwenye makaburi yao, lihashrihim wa nashrihim, kwa ajili ya kuwakusanya na kuwafufua, au kwa ajili ya kuwafufua na kuwakusanya. Wa husila ma fi sudur, hivi mwanadamu hajui siku ambayo vitatolewa vile wazi vilivyofichwa kwenye vifua, yale mambo ambayo watu wanaona ni siri, hakuna anayejua, ili tunajua mimi na yule niliyofanya naye uovu. Hakumbuki siku ambayo yatawekwa wazi yaliyoko ndani ya vifua.
Yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitawekwa wazi. Anasema al-Allama as-Sa'di, ai dhahara wa bana, zitakapodhihiri na kubainika, ma fiha, vile vilivyopo katika vifua, wa mastatara fi sudur, wa mastutira fi suduri, na vile vilivyositiriwa katika vifua, min kamaini lkhairi washarri, katika vilivyofichwa vya kheri na bashari. Fasarat sirru alaniyatan, itakuwa siri zilizofichwa zipo wazi wazi. Walbatinu dhahiran, na vile vilivyohifadhiwa vitakuwa vimedhihirishwa. Wabana ala wujuhi lkhalqi, na itabainika katika nyuso za viumbe, natijata a'malihim au natijatu a'malihim, natija yale waliotenda kwa mikono yao. Katika wakati huo Allah akamalizia akasema, inna rabbahum, hakika mola wao mlezi, bihim, kwa wao na yale wanayoyatenda, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, la khabir, atawawekea wazi, atakuwa ameweka habari zake wazi. Tafsiri ya kwanza, au la khabir, Allah atakuwa ni mjuzi wa wazi kabisa wa kila kile kilichotendwa na mwanadamu. Anasema al-Allamatu Sa'di, bi'a'malihim dhahira wal batina, bi'a'malihim dhahira wal batina, matendo yao waliyotenda yanayodhihiri na walioyaficha, alkhafiya waljaliya, yale yaliyofichikana na yaliyowekwa wazi, wa mujazihim alaiha, na huyo Allah atawalipa wao juu ya matendo hayo. Wa khassa khabarahum bidhalika alyawm, amedhibiti zile habari zao kwamba ataziweka wazi siku hiyo ya Kiyama, maa annahu khabirun bihim fi kulli waqt, pamoja na kwamba Allah anajua vizuri habari zao katika kila wakati. Lianna almurada, kwa sababu makusudio, bihadha, katika maelezo haya, aljazau ala al-a'mal, Allah kuhusisha kwamba yeye ni bingwa wa kujua habari zao zote kwa ajili ya siku ya Kiyama, kwa sababu hapa ndipo ambapo haya matendo mliyotenda yatakuwa ni manufaa au majuto, kwa sababu ndipo patakapolipwa matendo mliyotenda. Wazi ya ikhwan? Ndio maana akasema kila kitu ulichokifanya mimi nakijua, na hapa sasa kwa sababu nitakilipa nitakiweka wazi ili upate malipo yake. Ala al-a'mali, atalipa kutokana na matendo, annashiu an ilmi llahi wa ittilaihi, malipo ambayo sababu yake ni kule kujua kwake Allah juu ya yale aliyotenda mja na kule kuwa yapo wazi, ameyachungulia akayaona matendo hayo. Kwa hiyo atakaa kwa ajili ya kulipa kwa kila aliyofanya, ikiwa ni kheri amlipe kheri, ikiwa ni shari amlipe kutokana na shari yake. Ndugu zanguni, hebu angalieni usulubu mzito aliotumia Allah katika sura hii. Na hii ni desturi ya nini? Suwaru Makia. Miongoni mwa alama za suwaru Makia, kwanza kabisa tahdidi. Miongoni mwa alama za sura za Makka ni tahdidi. Sura hizi zinakuja na mikwara mizito, na miongoni mwa sura zake aya zake zinakuwa zinakatakata fupi fupi, wakati wote zinakata zikiwa zinakuja na ujumbe mzito sana. Tuelewane? Tofauti na ayatu madania, ujumla wa aya zake haziji na tahdidi, zinakuja na sheria, halafu aya moja toka huku mpaka kule. Tuelewane? Aya za Makia huwa zinakuja kuelezea ule ukubwa wa Allah, uwezo wake na vile atakavyofanya, wakati aya za Madina zinazungumza kwa sura ya kubembeleza waumini. Tuelewane? Aya za Maka zinakuja na tahdidi na kuonyesha Allah ni nani na atafanya nini. Aya za Madania zinakuja na kueleza kwamba nyinyi waumini, enyi waumini, enyi waumini, kwa kuwabembeleza, kwa kuwa tayari washaingia kwenye imani. Tayib, tuathirike na usulubu gani kwa hali tulivyo nazo, Makia au Madania? Makia. Hali yetu inafanana na wakati wa Maka. Hali yetu inafanana na wakati wa Maka. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa wengi wa upinzani, na atakapojitoa mwanga mwanadamu kwenda kutekeleza jambo la Allah, atakwenda hali ya kuwa anataka yeye pia awe na mchango wake kwenye lile la Allah. Ule utumwa al-mahd, al-ubudiyatu al-mahdha, ule utumwa moja kwa moja wa mja sasa hivi unakaribia kutoweka. Anataka kujionyesha na yeye ana nafasi yake. Mwenye kutoa mali atataka kukomandi kwenye mali yake anayotoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba wake, laka ma nawaita ya Ma'an wa laka ma akhadta ya Yazid. Wewe Mani umeshalipwa kwa lile uliolinuia, Na wewe Yazidi, haki yako hicho ulichokichukua mtu na baba yake hapo. Baba mtu kamuona fakiri msikitini anaswali, akachukua mali akaenda kumwachia pembeni. Mtoto mtu anamwangalia, alafu ana shida mtoto mtu. Alichokifanya baba mtu kageuka, kaenda akachukua ile pesa akatatulia matatizo yake. Baba mtu akasema, sikukukusudia wewe, nimemkusudia maskini. Akaenda kushtakiana kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laka ma nawaita ya Ma'an, umeshalipwa wewe mani kile ulichokinuia. Si sadaka ulitaka? Falaka ma akhadta ya Yazid. Wewe Yazid, mtoto mtu, haki yako kile ulichokichukua. Wewe ulikusudia sadaka na huyu ana shida. Ulikusudia sadaka lillahi, ushalipwa. Na huyu aliyechukua sababu alikuwa na shida, ana haki ya kutumia kitu kilichotolewa kwa ajili ya sadaka. Kwa sababu haukutamka hii pesa ya fulani umekwenda kuiweka, na wenye shida wameiona wametumia. Wapi? Lakini leo hatoi mtu isipokuwa lazima naye aonyeshe shakhsia yake ya kutoa. Mimi kadha, mimi kadha, mimi kadha, na nataka hapa kadha wa kadha wa kadha. Naam, ikiwa kuna vitu ambavyo inabidi vipangiwe, inabidi kutoa maelekezo. Lakini umetoa sadaka mutlaka, kwa nini haya maneno? Unaona? Allah tuhifadhi, atujalie tu waumini wa kweli, atunyoshe mitazamo yetu katika lile ambalo yeye itakuwa ni sababu ya kuturidhia na kutusamehe na kutukinga na adhabu yake siku ya Kiyama. Naam, tuna muda gani?
Sawa.
Naam.
Hii hapa alfau ni kama inakuja kama ni hurufu al-qasam. Mfano
Falmuriyati qadha. Inaweza katumika katika sehemu ya qasam kwa sababu inaanza na qasam, wal adiyati dhabaha, wao lilqasam, sawa? Wal adiyati dhabaha, falmuriyati qadha, hizi zote zinaingia kwenye qasam, lakini wakati huo pia inaweza kuwa ni fasiha kuonyesha tu ufasaha kuzungumza, ikawa ina dakhali yoyote. Na watu wengine wa lugha wanatumia tamko la fa zaida, imezidi kwenye lugha, lakini kwenye Qur'an hakuna kilichozidi. Sawa? Unaweza ukajalia kama ni faa lilqasam kwa sababu ni katika jumla hurufu alqasam ni pia faa. Sawa? La, katika herufi za qasam wallahi wau wa ta wal ba, sio faa, ni wau ta na ba. Hiyo faa itakuwa ni fasiha, itakuwa ni fasiha, itakuonyesha ufasaha kuzungumza, kwa sababu naona katika lugha, waji wa lugha, sioni kama ina kazi yoyote katika sehemu hii. Wallahu a'lam. Naam.
nilikuwa naulizia kuhusu hiyo aya ambayo inazungumzia kwamba kwa Mwenyezi Mungu ina maana kwa yale ambayo wanadamu wanatenda yeye anasema kwa nayo, maana mambo yote yale ambayo ameyaficha anayajua na atayafichua siku ya Kiyama.
Naam. Vizuri. Naam.
Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo akazungumzia kwamba kullu ummati muafa,
Muafa ila almujahidin.
naam, ni kwamba
Yaani usahihi uliopo, kama nitakuwa nimekuelewa swali lako, kuna baadhi ya watu watapitishwa bila kuhesabiwa, hawaingii kabisa kwenye hesabu. Hawa ni watu ambao watakuwa na daraja za juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Na kuna wengine watahesabiwa. Sawa?
Waalaikum salaam.
Tumeelewana? Mwambie basi basi. Mwambie hapana basi.
Basi yamekwisha.
Kwamba umeelezea kwamba hapa hizi ambazo kwa tunashuka Maka,
Hapo umefanya ziada akhadhawa.
Sema basi.
Umeambiwa basi, umezidisha amekwisha. Matatizo bado tunayo. Lakini ubasi huu maana yake ni kwamba kuna fundi shaongea naye ndugu yetu katika imani Abu Ahmad Jumaa ameenda atakuja kesho.
Yaani nimechomekea yamekwisha eh? Sasa mtu anakuja.
Umekosea shehe. Umekosea katika riwaya, umeleta ziada. Ziada hii haipo kwenye. Naam. Tusome aqida.
umesema kwamba katika hizi aya zilivyokuja kwa vitisho zitashuka Maka.
Ayatu makia katika sura zake ilikuja kwa vitisho.
Umeona? Kwa hapa kuna mtu anasema kwamba kwa hali ya sasa hivi sio unaleta tu labda katika hutuba unapokuwa unaleta vitu vya vitisho vya kiama kiama, unaweza kuwa unaleta labda kuwa unastadili na akhera kwa hali yetu hii ya sasa hivi hapa.
Mimi maneno haya nasema hivi, kiasili hayo maneno yenyewe yako sahihi, lakini naogopa huyo msemaji. Huyu msemaji atakuwa anasema kwa maana hii ya asili ya maneno haya. Ina maana kwamba asili katika dawa, usulubu wa dawa, Unachukua vitisho pamoja na maliwazo, waadu na waidi. Hiyo ndio asili ya dawa. Lakini huyu msemaji huyu ana maana hii. Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu watu wengi wa sasa hivi kutokana na machafu walionayo, ukizungumza hivyo anakubandika na hilo. Shehe, hakuna bishara hata moja. Tumekwenda kule watu kule, tumekwenda kuzungumza kule Mbagala Charambe. Mmoja wa waulizaji anasema kuna mzungumzaji mmoja anaitwa Nurdin Kishki, yeye kila siku moto moto moto, huyu bwana ana pepo hata siku moja. Sasa ni kweli? Yaani katika madai poa Nurdin Kishki. Ikiwa Nurdin Kishki aambiwa hivyo, wakikutana na sisi watasemaje? Tuelewa vizuri. Sasa inatokana nini? Huyu hana uchamungu, alafu anataka zile hisia zake yeye ndio zifanye kazi kwenye dini. Hapa mimi kazindua kwa neno ambalo kama mlikuwa makini. Wanadamu wa sasa yaani yule aliyowafikishwa na Allah kufanya jambo la ibada, anataka na hiyo ibada yeye awe na mchango wake. Ndio hawa wanafanya ibada. Ibada hiyo wanaofanya hawataki waambie habari za moto, habari za makemeo hawataki. Wewe waambie pepo pepo. Hii ni sura irja. Hawa na sura kuwa ni murjia. Ama sisi akida yetu Ahlus-Sunna wal Jamaa, sisi tuna waadu na waidi, adhabu pamoja na bishara. Wakati huo huo tunafanya khaufan wa tamaa, tunafanya kwa kuogopa adhabu ya Allah na matarajio makubwa ya kupata pepo ya Allah. Sasa sura hii ya kutaka upambe pambe kwenye dawa kila siku, unajenga sura nini? Ya sura fulani ya irja. Unaona? Na hapo unataka Mola wako, yani wewe uwe na nafasi. Angalia, tumezungumzia usulubu wa madani. Usulubu wa madani. Huku huku Madina kwenye sheria huku, Allah anamwambia mtume wake, ya ayuha nabii lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Madania hiyo. Mtume, kwa nini unaharamisha kitu ambacho Allah amekuhalalishia? Madania. Katika suratul Hadid Allah tabaraka wa taala anaambia, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Haujafika wakati wale walioamini nyoyo zao kunyenyekea katika utaji wa Allah. Abdullah ibn Mas'ud anasema hii imeshuka baada ya kuwa Allah amewakunjulia masala, dunia imeanza kuonekana na neema zimeanza kuja. Madania hiyo. Kwa pamoja na usulubu wa madani, kuna sehemu pia walikuwa wanakamata. Sio kwamba sehemu zote walikuwa wanabembelezwa tu kwa sababu tayari ni waumini. Kuna sehemu walikuwa wanakaribiwa na nyingine mfano kama hiyo. Kwa hiyo tatizo hapa inaonekana hawa walinganiwa wenyewe wanataka wawe na nafasi katika ile dawa ambayo wanafanyiwa. Kwa hiyo hataki aambiwe maneno fulani, lakini wallahi masahaba wa Mtume hawakuwa hivyo, bali wao walikuwa na sifa moja ya ajabu. Yanapozungumzwa maneno, wao wanaanza kuzihukumu nafsi zao kabla ya kumbadilikia jirani yao. Umekuja ujumbe wa siri wa watu wanafiki, Umar ibn Khattab ana wasiwasi yeye. Sasa Umar sio mnafiki, ni nani mkweli kwenye Uislamu? Hii ni nini? Muhasabatu nafsi iliyokuwa kwa wao, walikuwa na hisabu nafsi zao. Ama sisi tayari tushaingia peponi, nafsi zetu tayari, kilichobakia haya maneno makali. Kishakuta watu wa pwani wakamwambia, nendeni mkawaambia watu wa bara, hao ndio masufuavu ya moyo. Kama sisi watu wa pwani, sisi tuna dini muda mrefu, watu wa pwani wanazungumza hivi. Sasa dini gani ya kuridhika namna hii? Wapi ya pwani? Huo ni mtihani, makemeo ni watu wote, na kama kuna bishara njema kwa wale ambao wanaumini, basi mtu asawiri nafsi yake kwa ile bishara na yale aliyoyatenda zinafanana. Ikiwa kama zinafanana, basi hiyo ni bishara njema kwake, azidishe katika kheri. Kama kujitakatia tiketi ya peponi wakati unaishi duniani, wale wakati wa tiketi wanajulikana, wewe haupo. Sawa? Kwa hiyo kuna Talha bin Ubaidillah, kuna Zubair bin al-Awwam, kuna Umar bin Khattab, pamoja na kwamba wamepewa tiketi za pepo hapo hapa kwa duniani, lakini bado walikuwa na hofu zao katika matendo yao. Allahu.